NTV.
Ahlan wa sahlan, marhaba mpenzi mtazamaji, bila shaka ni siku ya Alhamisi, siku ambayo ndani ya NTV Sasa tunazamia swala zima la maswala ya jamii. Na hii leo basi, mpenzi wangu mtazamaji, hapo jana ulimwengu uliweza kuadhimisha siku ya mtoto wa kike. Yaani ulimwenguni tu huyu mtoto wa kike anashabikiwa, lakini sisi tumesema kwamba lazima leo tulivalie njuga swala hili ili tuweze kuiangazia kwa kina siku hii haswa hapo jana ilikuwa na maana gani, na siku baada ya mtoto wa kike ameshabikiwa, tukisonga mbele itakuwa tunaangazia mambo yepi. Ndilo swala zima ambalo tunaliangazia hii leo ndani ya NTV Sasa. Lakini kabla sijazama ndani ndani katika mada yetu kuu, mtazamaji, niruhusu tu niweze kuangazia vipengee muhimu ambavyo tunafuatilia hii leo haswa katika taarifa zetu za NTV ya dhuhuri. Na moja kwa moja ni kwamba mhubiri tata Paul Mackenzie arejeshwa mahakamani. Tunafahamu fika kwamba Paul Mackenzie amekuwa akishtakiwa na tuhuma za mauaji kule Shakahola. Mackenzie amekuwa akiomba kuachiliwa kwa dhamana. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa kina. Ziara ya rais katika kaunti ya Turkana. Kaunti ya Turkana zipo sherehe na ni sherehe za kuangazia siku ya kitamaduni, na sherehe hizi zinajulikana kama Tombongulore ama ukipenda pia kwa kimombo ni Lake Turkana Cultural Festival. Mtazamaji, tukiachana na hayo, taarifa nyingine ni kwamba huyu ni Waziri Soipan Tuya kufika katika idara ya KFS, na tunafahamu fika kwamba rais baada ya kuamuru maafisa wafisadi katika idara hii ya misitu ya KFS kufutwa kazi na kufikishwa mahakamani, basi leo Waziri Tuya atakuwa anaangazia hilo katika afisi za idara hiyo. Na mtazamaji, kiziba mkonga ni kwamba maafisa wa NHIF wanaendelea kuhojiwa. Hii ni baada ya sakata iliyoibuliwa na runinga tu hii ya NTV. Ni kwamba maafisa tofauti wa NHIF wamekuwa wakifika pale mbele ya bungeni wakihojiwa, na hoja hizo zinaendelea hii leo bungeni. Lakini kumbuka kwamba nimekujuza kwamba hii leo tunaangazia swala zima la masuala ya kijamii, hasa tukimulika mtoto wa kike, na katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza hili swali: ni kipi kinaweza kufanywa ili mtoto wa kike apate nafasi bora ya uongozi? Mtazamaji, ni kipi ambacho kinaweza kufanywa ili mtoto wa kike apate nafasi bora ya uongozi? Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Ni kipi ambacho kinaweza kufanywa ili mtoto wa kike apate nafasi bora ya uongozi? Na mtazamaji, siko peke yangu studioni, nataka kwa sasa nikujumuishe kwa jopo langu, na hii leo niko na kina dada studioni. Yaani kina dada hoye!
Oye.
Na basi mtazamaji, moja kwa moja tuko naye Joy Kulola ama ukipenda pia Lola. Huyu ni afisa wa miradi Vision Changes Kenya. Karibu sana Lola studioni. Na pia niko naye Janet Dete, amesema kwamba yeye ni mwanaharakati wa masuala ya wasichana, anatetea haki za wasichana kutoka kule Queening Africa, yupo studioni, na kwa muda usio mchache nitakuwa naye Anna Katuki ambaye ni mshauri wa jinsia Plan International Kenya.
Asante, asante Mwaka.
Na muona amefika studioni, lakini kidogo amesema lazima ajiongeze poda tu angalau ang'aeng'ae. Karibuni sana studioni. Labda tu nikianza nawe Janet Dete, wewe kama mwanaharakati wa masuala ya wasichana, siku ya jana ilipoadhimishwa, wewe kwako wewe ulichukulia vipi?
Jana nilikuwa nimefurahia sana kwa sababu ya wasichana wamepatiwa siku mzuri, wameweka kando siku ya kucelebratiwa. As in, siku hii ni siku ya wasichana kuwa pamoja na kushirikiana na kucelebrate ile celebration ya siku ya wanawake. Sasa like tunaangalia zile challenges tumepitia, tuko pamoja na ni nini tunaweza fanya kama hii siku tuongee na tupatiene suluhisho ambao wasichana wanataka.
Naam.
Niliona pia jana tulishirikiana na pia serikali na pia tukawapa ombi letu kile ambacho wanawake na wasichana wanataka ili inaweza wasaidia kupata suluhisho katika shida wanayopitia.
Sana. Ingawaje umesema kwamba ilikuwa ni siku ya sherehe, yani wanawake tunapenda sherehe nyingi, mpaka kuna wale ambao wanadadisi, jamani, kila siku sijui ni Mother's Day, tena tuko na Women's Day, tuko na International Day of the Girl Child. Lola, siku ya jana nafahamu fika kwamba ulikuwa Mukuru kwa Njenga. Ilikuwa vipi katika mitaa ya mabanda kutangamana tu na wasichana katika eneo hili?
Asante sana Mwaka kwa fursa hii kuungana nanyi kwenye kipindi hichi leo. Jana tulikuwa pale Kariobangi North Primary School. Na tuliweza kuinteract na wasichana wadogo ambao wako primary. Tukawa pia tunawaongelesha na tukihimasisha more so on their rights. Na pia kitu ambacho pia tulifanya ni kuwa tulikuwa tunaangazia swala la kupeana sodo, ya pole Kiswahili kidogo ya, so tulikuwa tunaangazia pia swala la kupeana sodo kwa watoto hao katika shule ya misingi, na pia kuwaongelesha kuhusu hali ambazo wanazopitia kama wasichana wadogo na kuonyesha kwamba ni jambo la kawaida, sote tumepitia hapo hadi kufika mahali tumefika. So ilikuwa more of kutengamana na wao na ku have those conversations around the things and challenges zenye wanapitia. Na kusema kweli kulikuwa na lot of excitement pia kufurahia kwamba wao kama wasichana wametengewa siku yao ambao wanaweza sherehekewa. So ilikuwa vizuri sana na nafurahi sana tuliweza kufika mahali hapo, na tunaangazia kwamba tutaendelea kuinteract na wao na kutembea pamoja na wao.
Naam, Ann Katuki, sasa tumekuja kwako upande wa Plan International. Siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa mtoto wa kike. Labda kuna mipango fulani ama miradi fulani ambayo mliweza kufanikisha hapo jana?
Nashukuru sana Frida kwa kutupa nafasi kama Plan International na hasa wale wasichana ambao tunafanya kazi nao na pia wale wanawake na vikundi mbalimbali zinafanya kazi kwa masuala ya watoto, wasichana na wamama.
Naam.
Plan International inaitenga siku ya msichana kama siku ya maana sana kwa kalenda yake. Tumekuwa na mfululizo wa activities amba mambo ambayo tumekuwa tukifanya.
Naam.
Kwa jana tumeweza kufanya ile tunaita partnership na kile kikundi cha Anti-FGM ama Anti-Female Genital Mutilation Board na the County Government of Tharaka na more than 15 civil society organization pale kwa kaunti ya Tharaka ambayo ilichaguliwa kwa kitaifa kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto msichana.
Naam.
Kulikuwa na mambo ya maana sana ambayo pale yalitendeka. Kulikuwa na wasichana ambao tumekuwa tukifanya nazo kwa kazi zetu kama Plan International, wameweza kutoka kwa ile hali ya kuwa uoga kwenda kusimama mbele. Tulikuwa na mtoto msichana ambaye ako na miaka 13, anasoma shule ya primary hapo, ameweza kuwa kwa miradi yetu kwa miaka kadhaa na ameweza kutoka kwa ile hali ya kuwa muoga na kutojieleza mpaka akasimama kuchukua ofisi ya ule chairperson ama mwenyekiti wa FGM board miaka 13.
Akiwa na miaka 13. Labda hapo ndio hilo swala ambalo tumeuliza katika mitandao yetu ya kijamii, ni kipi ambacho kinaweza kufanywa ili mtoto wa kike apate nafasi bora ya uongozi? Lakini labda hii inaweza changia hili swala. Ndiyo, kila mwaka tunaadhimisha hii siku ya mtoto wa kike na pia siku nyingine ambazo pia wanawake wanashabikiwa. Kufikia sasa mnajihisi kana kwamba tumepiga maili mbele ama kidogo tumelegea legea? Dete.
Mimi nahisi kuwa tumepiga maili mbele kwa sababu ya pia mimi ni She Leads, ninatoka pia program ya Plan International na nilikuwa mmoja wa, kuna program ilikuwa inaitwa Takeover kabla ya hiyo siku kubwa ya the girl child. Sasa tuliweza kwenda kwa different organizations, alafu una take hiyo place ya mtoto msichana anachukua hiyo fursa na kukua kwa hiyo leadership position ya huyo CEO, ya huyo COO kwa hiyo ofisi.
Unavaa kiatu angalau.
Unachukua kiatu yake na unasema hii siku huyu ni wewe. Kuwa hiyo siku na usikie wewe mtoto umetoka Mathare, umetoka Mukuru, unaweza kuwa wewe mtu mkubwa na unaweza chukua hiyo nafasi ya kike. Like unachukua hiyo siku na unavalisha hiyo kiatu yake. Sasa wewe au wanakaa una head meetings, unafanya kila kitu, watu wanakuuliza maswali, CEO, unaonaje tufanye hii?
Na ilikuwa vipi kwako?
Ilikuwa nzuri sana kwa sababu ya ukikaa hapo unaona naweza kalia hii kiti, mimi nimetoka Mukuru, nimetoka Kibra, mimi mtoto msichana, lakini naweza kalia hii kiti na watu wanakupa heshima hiyo siku.
Naam. Naam. Kwa hivyo wewe ulikalia kiti cha afisa mkuu mtendaji.
Hapana, nilikuwa deputy wake,
Aha, naibu wake.
nilikuwa naibu wake.
Naam.
Huyu msichana alikuwa anatoka Kisumu. Sasa tuliambiwa pia wasichana wa Kisumu wakuje Nairobi, sisi wa Nairobi tukue naibu na tukae kwa hizo meetings na yeah.
Naam.
Sasa mimi pia nilipata ile impression ya kumbe tunaweza kuwa hata ijalishi mahali umetoka, ijalishi kabisa.
Naam.
Sasa ni wewe ufanye bidii na ukue mahali unataka.
Na labda tu Dete, kabla sienda kwa wenzako, labda fursa hiyo ambayo uliipata ndio imekufikisha hivi sasa hadi ukakuwa mwanaharakati?
Naweza sema pia hiyo inachangia, lakini pia zile shida nimepitia na nimeona pia wasichana wengine wanapitia kwa community imenifanya nifike hapa mahali nataka, kwa sababu ya tunahitaji, sisi ndio tuko na hizo shida na sisi ndio tunaweza jizungumzia. Tuwezi taka mtu mwingine ama atoke mahali azungumzie shida zetu kama wasichana kupali tumetoka.
Naam.
Sasa hizo shida zenye wasichana wanapitia huko, unaona saa zingine hadi unaweza lia, na saa zingine unapata dhulma za wanawake na wasichana katika, nimetoka Mathare.
Shida kama zipi? Naam.
Sasa unapata kama hata si wewe, kuna dada yako ama hata rafiki yako anapitia hizo shida. Sasa saa zingine tuko kwa group under plan, tuko na group inaitwa Weusi. So sisi ni wanaharakati wasichana wamekaa pamoja na wanapigania haki za wanawake. Tunapatanga hizi cases za GBV, hizo za dhulma za wanawake, na pia unapata msichana mdogo ana mimba za mapema.
Naam.
Sasa hiyo kitu ni uchungu na si kupenda kwake, labda alidhulumiwa ama kukosa pesa hata ya pads. Sasa alienda kuhusiana na ngono za mapema ili apate hata hiyo 50 ya kwenda kununua pad.
Naam. Aha. Naam. Shikilia tu hapo Janet, kwa sababu natumai kwamba hili ndio swala ambalo hii leo tutakuwa tunalizungumzia studioni, angalau sauti ya mtoto wa kike iweze kusikika. Nimetembea sana hasa katika mitaa ya mabanda na ni ukweli vile anavyosema kwamba watoto wa kike wanadhulumika zaidi. Joy, umenigusia kwamba hapo jana mlikuwa mnasambaza sodo. Hali iko vipi haswa kwa ground? Kwa sababu nyinyi ndio mnaona. Unajua siku kama hii huwa tunapiga kelele, tunasema ho, sisi si siku, sijui ni siku ya nini, lakini kwa ground kabisa hatujui.
Naweza sema hivi ya kwamba kuna shida kubwa sana. Kama vile Dete amesema kwamba kuna cases tumecome across, unaambiwa kwamba msichana anakueleza kwamba alikosa pesa ya kununua sodo, inabidi aende ajihusishe na mwanaume ili apate hela za kumwezesha kununua sodo. So unakuta kwamba si kisa cha mtu mmoja peke yake ama msichana mmoja mdogo peke yake, ni wasichana wengi haswa katika mitaa yetu. So na ukiangalia kwa kweli umaskini unachangia sana pakubwa. Maana kama hata mzazi akiwa na hizo hela ndogo alizonazo, wakati mwingine inakuwa vigumu agawanye hizo pesa, maana tayari ziko kidogo. So kati ya kununua kama ni chakula ama kununua kama ni sodo for the girl child, inakuwa changamoto.
Anaona kwamba chakula ndio muhimu.
Anaona chakula ndio muhimu. Maana kumbuka kama familia iko na kama baba, mama na maybe watoto watatu.
Naam.
Unaona tayari mahitaji yao yako makubwa. So anaangalia kati ya kununua chakula na kati ya kuenda kupeana kama ni hiyo 50 bob, 60 bob, msichana aende anunue hiyo paketi ya sodo, inakuwa challenge. So unakuta wasichana wengi wanashindwa hata kuenda shule, kuhudhuria shule wakati wanapitia hali zao za mwezi, na inabidi ya kwamba wakae nyumbani maana hawana sodo. Na unajua jinsi iko na aibu ya kwamba wewe kama msichana wa kike uketi mahali ukiamka uko na stain, vitu kama hivyo.
Naam. Naam, shikilia tu hapo kidogo Joy, itakuwa tunarudi kwako tueleze mengi zaidi kuhusiana na hilo. Lakini kumbuka kwamba mtazamaji wangu, nimekuuliza hili swali, ni kipi ambacho kinaweza kufanywa ili mtoto wa kike apate nafasi bora kabisa ya uongozi, kwa sababu hadi kufikia sasa usawa wa jinsia katika sehemu tofauti ama pia katika nafasi za uongozi haijakamilika ipasavyo. Pale ambapo ukiingia katika ofisi unapata idadi ya wanawake ndio wengi sana, bado kuna ile kasumba kwamba mwanamke hawezi ongoza. Lakini kumbuka kwamba haya yote yanaanzia pale nyumbani. Tayari Joy pamoja na Dete walikuwa washatuonyesha ile picha ya mtoto pale mtaani, sauti yake je, inasikika ama haisikiki? Kabla sijarudi kwako Joy, tueleze mengi. Ana anavyogusia Joy kwamba ndivyo chakula sasa kimekuwa muhimu zaidi hata kuliko haya mahitaji ya kando ambayo msichana anahitaji. Na unapata kwamba msichana labda anajiuza kwa shilingi 40, wengine shilingi 20, angalau apate sodo. Pengo liko wapi? Tutasaidika vipi?
Kweli sana Frida, na changamoto zimekuwa nyingi. Kwa kawaida ukiangalia kwa zile taarifa zetu za kila siku, unaona wananchi wanalia uchumi ni ngumu, na wengi wao wana mapato.
Watoto wengi ambao wako kwa zile sehemu za hali duni kule mtaani hawana uwezo wa kuweza kupata mapato kama hayo.
Naam.
Na unaona ya kwamba kama itakuwa ni ile impact ama ule ugumu wa maisha utawashika wao zaidi. Kwa hivyo tukiongea kama Wakenya ama kama serikali, na vile tungependa serikali ifanye, ni kwamba ni muhimu yale mambo ambayo serikali inapaswa kutengea. Kuna sheria mingi tumetengeneza, kuna policy tumetoa. Ni muhimu ya kwamba kama serikali, sisi kama Plan International tunaongea na serikali, zile policies ambazo zimewekwa ziweze kukua implemented. Kitu ya kwanza, unasikia ya kwamba hakuna uwezo wa wasichana kuweza kupata basic services kama sanitary pads, kama sodo, na hii mambo iko kwa budget, iko budgeted, lakini unapata ya kwamba haifiki chini. Hiyo ni kitu ambayo iko kwa sheria. Kwa hivyo ni kuita serikali ya kwamba kama hiyo pesa inapaswa, hizo sodo zinapaswa kupatia watoto wasichana, zipatiwe watoto wasichana.
Naam. Kulikuwa na ule mswada kwamba mipira ya kondomu isambazwe, lakini pia wanawake wakajitokeza wakasema kwa nini sodo?
Kabisa kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Naam.
Na unaona ya kwamba tunasema ya kwamba discrimination ama watoto wa kike kuachwa nyuma na wanawake ni kitu ambayo hata utafiti umeonyesha, utafiti ambayo hata umefanywa na ile tunaita Bureau of Statistics ile ya Kenya imetoa utafiti na data iko mingi kuonyesha ya kwamba watoto wa kike hasa wale wako zile informal settlements, wale wako kule kwa Northern Kenya wanaumia zaidi. Kwa hivyo tukisema ni nini ambacho cha kufanya ni kutimiza ile ahadi ambayo tumepatia watoto wasichana. Hii mwaka unajua kwamba tumehost ile summit ya Climate Kenya.
Naam.
Tumepatiana zile declaration kama watoto wanataka zifanywe. Jambo la maana kufanya kiserikali ni kwamba hizo ahadi wazitimize. Kama ni maji, zile area hazina maji zipeanwe maji. Tunaona zile area tunafanya maji, mtoto tunafanya kazi, mtoto anaambiwa kama unataka maji ulale na mimi ndio nikupatie maji. Na hii data iko available, watu wamefanya research, imeonekana. Kwa hivyo ni ile hali ya kikawaida ya kwamba sheria zipo ziweze kutimizwa ili wale watoto wasichana waweze kuwa wako safe na wapitie hizo mashida zote.
Naam, labda Joy, tukirudi katika ile hoja ambayo ulikuwa unaigusia, kunradhi niliweza kukata kauli kwa sababu ilikuwa lazima turekebishe kitu, lakini labda kuna hoja unataka kumalizia kabla tujasonga mbele.
Mi ningependa tu kuunga Ann mkono nikisema kwamba policies zimetengenezwa time and again, kila mwaka kuna policies zenye zinatengenezwa. Nafikiri pali tumefika tuache kutengeneza zingine, tu focus na zile zenye tayari zile yeah, kutengeneza.
Tuzingatie hizi. Sisi ni wazuri wa kutengeneza.
Hata tukitoka hapa tunaweza ungana mashirika ya kijamii tuseme tuketi tutengeneze, lakini implementation hapo ndio tuko na changamoto.
Tutengeneze. Naam.
So sisi kama civil societies, hata serikali tuunge mkono ya kwamba tuungane sote tuone hizi policies ambazo ziko in place tunaweza zi roll out aje na ni vipi tunaweza saidia watoto wa kike. Tusishinde tukiongea tu tukisema kuna hii changamoto, policies ziko hapa, lakini hatutimizi. Kama kuna budget allocation for the same, wacha ipitishwe, indeed hiyo msaada ifikie wasichana huku vitongojini.
Naam. Pengo kubwa haswa liko wapi?
Mimi nitarudi tu kwa umaskini number one.
Naam.
Na unajua umaskini hauaffect fedha peke yake, hata akili ya binadamu.
Naam. Akili.
So kuna ile poverty mentality. Hata kwa hao watu wenye ambao tuna work nao kwa communities, unakuta ya kwamba ndio tunafanya uhamasisho, tunaongea, tunafanya mentorship hapa kule, lakini unakuta wao wenyewe tayari kuna vile washa perceive maisha, so wameshajidunisha.
Wamejidunisha kabisa.
So unaanzia hapo kwa kuwaonyesha kwamba there is hope for tomorrow. So ni more of psychosocial support and mentorship. So kuwaongelesha, kuwaonyesha kwamba kila mtu ako na nafasi katika ulimwengu huu, haswa msichana wa kike uko na nafasi hata kubwa zaidi ya kukua chochote ambacho unataka kukua.
Mtaka kuu.
So ni more of kuanza chini kuhakikisha kwamba hata wakati tunaenda kupeana kama ni hizo sodo, hata kama ni wakati ambapo tuna push for implementation ya hizi policies, but pia tunaongelesha waelewe ya kwamba they also stand equal chances and opportunities in this life, ya kwamba wakikaa wanajua ya kwamba imagine nikijisukuma kidogo, nikijizatiti, kuna mahali nitafika. So ule msaada unaokuja unakuwa kama a boost, sio ya kwamba anapewa msaada lakini kwa vile haamini atakuwa mtu yoyote, inakuwa tena ni kama msaada uko lakini hausaidii.
Naam.
So naona kwamba umaskini unachangia pakubwa. So hata sisi kama Vision Changers Kenya, One of the programs zenye tunafanya ni ya kwamba tuna do a lot of psychosocial support, kuongelesha hawa wasichana wadogo katika mitaa ambayo tunafanya kazi, kuwaonyesha kwamba kuna umuhimu wa kujikaza na pia maisha mbele yako mazuri, ingawaje kuna changamoto ambazo wanazopitia, kuna vile environment tayari imesha dictate ya kwamba maybe hawata succeed, hawatakuwa, hawatakuwa, hawatakuwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Kwa sababu umeona wenzao ambao wamewatangulia.
Yeah, lakini ndo tunashinda tukiwaeleza kwamba kuna case examples unaweza refer, utaona kuna huyu aliweza kufika kama ni chuo kikuu, ameenda amefanya kazi mahali fulani, ametoka hata kama katika hali ya umaskini, amesaidia wazazi na familia.
Mhm. Naam. Mhm.
So ni more of kuwaongelesha, kuwaonyesha, kupaint your picture kwamba maisha, kuna uwezekano wa maisha kubadilika.
Mm.
Alafu sasa ndio uanze kuaddress shida ni nini exactly yenye unapitia wewe kama, let's say, kama a student in the school ama a student in high school, things like that.
Mhm. Naam. Naam. Dete, kuna wakati ambapo tulikuwa tunatangamana na hawa wasichana haswa katika mitaa ya mabanda, na wengi wakasema kwamba sisi tunapitia dhulma, tunapitia mengi kwenye ground, lakini pia hatusikizwi. Unapata kwamba msichana labda amepitia ubakaji, akienda katika vituo vya usalama hakuna anayemsikiza, anamfukuza. Sijui kama upande wa kwako Mathare, haya ni mambo ambayo yamejitokeza, umeyashuhudia?
Ndio, nimeyashuhudia.
Mhm.
Kwanza hata kabla wafike mahali wanafaa kuripoti, tuseme msichana amedhulumiwa, kuna kitu inaitwa kangaroo court.
Mhm.
Kangaroo court ni tuseme wanakijiji ama watu fulani hawataki maneno ijulikane.
Mhm. Naam.
Unapata msichana amebakwa, lakini akitaka kuripoti unapata labda kuna wazazi wanaona hii italeta aibu kwa familia.
Mm.
Sasa unapata familia na watu fulani wanakuja wanapatiwa hata pesa ama kitu kazawadi ya kuambia mnyamaze, cheza chini, msiende mkaripoti.
Wacheze chini. Mhm.
Sasa hiyo kangaroo court ni inafanya hadi wasichana wana lose hope na wako tu kwa sababu ya wanaona hakuna nafasi ya mwanamke Kenya, kwa sababu ya kama naweza dhulumiwa na ni kitu sikuwa nataka, lakini wazazi wangu wameamua kunyamaza kwa sababu ya aibu, heri wasipate aibu na mimi niumie.
Mhm.
So hiyo kangaroo court ni mmojawapo.
Mhm.
Alafu pia wale wasichana wamebahatika wakaenda wakaripoti, hizi gender desk hazikuwa
Mhm.
zinafanya kitambo.
Naam.
Ukicompare na sahi, at least tumeweza kupush ifanye.
Mm.
Unapata gender desk iko tu na ziko dormant. Sasa sijui maybe kama Mathare sahi zinafanya at least kwa sababu tumeweza kuactivate like tupiganie haki ya gender desk zifanye, lakini sijui maybe uko Kibra kama inafanya.
Mm. Kwa hivyo kitambo ilikuwa vipi?
Kitambo ilikuwa unaweza enda kuripoti kesi uandike.
Mhm.
Kuna wenye hadi walikuwa wanasema ukitaka kuandika OB unaweza, wanasema utoe pesa ya kuandika OB na inafai kukua free, ama hiyo P3 kupewa unaambiwa leta pesa, na haifai kuwa hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa vile tuligundua hivyo tulisema hii haifai katika mtaa wetu wa Mathare. Sisi wenyewe tutaamua, sisi kama wasichana wadogo tutaamua kupigania hii haki. Na bahati mzuri Plan International ikajua kuna wasichana wanafanya hii na tuka partner nao kufanya ili hizi gender desk zifanye.
Mhm.
Sasa naongelea hata mahali gender desk zingine hazifanyi, unaenda kuripoti kesi na pia wanaona labda hii kesi yako unaweza andika lakini haitachukuliwa, haiendi mahali, haina hiyo mshiko.
Mm. Haiendi mahali, haina mshiko. Mm.
Alafu pia wewe ukiripoti unaona maisha yako iko hatarini. How safe are you?
Mhm.
Uko mtaa ukirudi umeripoti mtu amekudhulumu na uko na kila evidence, lakini nani atakusaidia akuweke kwa hiyo safe space ama shelter ya wewe kama victim wa GBV?
Mm. Mhm. Naam.
Ndio.
Ann, kwa nini tunamwona mtoto wa kike kama chombo? Chombo ambacho kinaweza bebwa vyovyote vile tu, hata akienda kulia hakuna wa kumfuta machozi.
Frida, ni jambo la kuudhi sana ambapo kwa miaka mingi mwili wa mtoto msichana pia mwanamke umetumiwa kwa vibaya.
Mhm.
Ni jambo ambalo linatufanya kila siku, hasa sisi kama Plan International na wale partners tunafanya nao, kuamka kila siku. Kitu ya kwanza ni dunia ile maisha inakuwa, tunaita process inaitwa patriarchal.
Mhm.
Inamaanisha ya kwamba laini ya maisha inaongozwa na wanaume, na kwa miaka mingi mwanamke ama mtoto msichana amekuwa hana sauti.
Mhm.
Mambo ile ambayo tunaita utamaduni ama culture na mienendo ya kimaisha ambayo imefanya kila siku mtoto msichana kuwa ametengwa pale chini. Tunaongelea hali ya kama mitaa zile za uduni huku Nairobi. Kuna area zile zingine kama ukienda Northern Kenya, mtoto wa miaka 8 amevalishwa urembo ya kwamba anahitaji aolewe na ako miaka 8.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo unapata ya kwamba Utamaduni wetu ni mzuri wakati ambao unatuendeleza kama watu wa Afrika wa Kenya, lakini wakati ambao unaenda against the rights za mtoto mwanamke, msichana mdogo, inakuwa ni hali mbaya.
Mm. Unatudunisha. Naam.
Jambo jingine ni kwamba kumekuwa na ile tunaita violations, kama vile wenzangu wamemention hapa, violations za watoto wasichana kila wakati. Tunaongelea jambo ambalo tumekuwa tumecommit kama serikali kwamba tutafight ukeketaji wa watoto wasichana, kwa sababu mara mingi imetumika kuweka watoto wasichana kwa ndoa. Na wakati mtoto msichana amepitia shida kama ya FGM ama ukeketaji, inamaanisha imefungua njia ya huyu mtoto kabisa, maisha yake haitaendelea. Jambo jingine ni ile tunaita masomo. Naam.
Aya, shikilia hapo kwa masomo, ni hoja ambayo tutakuwa tunaiangazia kabla baada ya mapumziko mafupi. Lakini hapa katika mitandao ya kijamii namwona Wakaba Kimani anasema mwanamke akiuza sera zake vizuri kwa wananchi bila shaka watamchagua. Wanawake wengi wakianza kuuza sera huwa wanababaika, ni kama wanaingiwa na uoga. Nangula anasema wanawake kwanza ni wazuri kabisa katika masuala ya biashara. Kwa hivyo si uongozi tu katika masuala ya siasa, bali pia wakijaribu kujitosa ndani ya biashara bila shaka wataweza kuongoza watu. Lakini namwona Jackson Mulinge anasema sisi kama jamii hatuwezi ongozwa na wamama. Sasa huu ni unyanyapaa, na wengi hapa pia katika mitandao ya kijamii wameandika hivyo. Ehe, mwingine anasema kwamba wanawake ni adui kwa wao wenyewe, wanataka sisi wanaume tuwapigie kura, lakini hata wanawake hawana imani nao. Mtazamaji, tunazungumzia swala zima la mtoto wa kike na maswala kama haya ndio maswala ambayo hii leo ndani ya studioni itakuwa tunayachambua. Lakini kumbuka kwamba nimekuuliza hili swali, ni kipi kabisa ambacho kinaweza kufanywa ili mtoto wa kike apate nafasi bora ya uongozi? Mengi zaidi baada ya mapumziko mafupi.
Karibuni. Hii ndiyo base ya the best local entertainment. Baby.
Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus.
Are you ready for a challenge that could change your life? Introducing #NationScholarshipChallenge. We all know that getting an education can be tough, but we also know that a scholarship can make a huge difference. That's why Nation Media Group and Goodwill are giving you the chance to win 80,000 Kenya shillings. All you need to do is to post a video telling us why you want this scholarship and how it will help you achieve your goals. Don't forget to use the #NationScholarship in your post. It's super easy, and by taking part, you'll be part of a global community of people who are all working towards their goals. So if you're thinking about pursuing higher education or have big career aspirations, this is your chance to take a step forward. Don't wait too long. Complete your Goodwill profile and share your story with us now.
Roberto De Zerbi and Gennaro Gattuso have a fiery history that dates back to a Serie C match in 2016. And 7 years on, the rivalry between the two Italians has been renewed.
Nieleze je, mteule, ulivyo na nguvu, umepewa uwezo kwa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako.
To get Inuka Mteule by Florence Mureithi, dial *812*798#.
Skiza na Nation.
All holders are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2023. Visit www.ufaa.go.ke and get started.
Haya, mtazamaji, tayari hapa mdahalo studioni umeshika moto na kasi kabisa, na kuna jambo ambalo Dete amesema Janet kwamba siku hizi mtoto wa kike anaogopa sana kubeba ujauzito kuliko magonjwa, na kiukweli kufikia sasa tunaona kwamba idadi imepanda juu hasa katika maswala ya HIV. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu labda tulilegea, ni kwa sababu watu wanajua kuna dawa za kinga. Lola, uko ground wanasema nini kule?
Kulingana na mimi naona na kwamba sisi tulilegea upande wetu. Moso the
Wetu sisi kama kina nani? Kama jamii.
civil societies, jamii, hata wazazi, kila mtu tunaweza sema tu jamii in general, eh?
Naam.
Kwa sababu wakati HIV and AIDS ilikuwa very rampant, kulikuwa na uhamasisho sana, nini pimwa, yani kulikuwa na lot of vitu ambazo zinaweza tusaidia ama kutucaution. But then wakati zilishuka hizo statistics ziliposhuka, watu wakawa sasa wamejua HIV ni nini, kujikinga nini, watu waliendelea na maisha.
Ni kama saa hii corona.
Yani kama sasa corona, sasa hii ukipata corona hakuna mtu mwenye
Hata ukiona mtu amevaa mask unamuuliza kwa nini unavaa mask?
"Kwa nini unavaa mask? Si utoe, kwa nini unavaa mask sasa hii na corona ilipita?"
Naam.
So I think ni hivyo pia na HIV ya kwamba tulienda haraka tukahakikisha vitu vimekuwa stable, tukaelewa ni nini hizi viini vinacausiwa na nini nini nini, tunaweza jiprevent vipi, then tukaendelea na maisha.
Na kweli.
Tulipoendelea na maisha tunasahau ya kwamba kuna watu bado wako na virusi vya ukimwi, kuna watoto hapa wanapanda, kuna wenye wanadhulumiwa vile ambavyo tumeongea.
Wako na hivyo virusi, naam.
Kwa hivyo bado hatujajikinga. So I think bado tunafaa turudi tena maybe to do a lot of sensitization also, na pia sana sana hata najaribu kufikiria ni lini ambapo nilisikia maybe kwenye vyombo vya habari wakizingatia hili swala. Mmenyamaza sana, mmefocus na mambo ya politics, mmefocus na mambo ya the current economic status, na mnasahau ya kwamba watoto wetu huku nyuma wanaumia.
Naam.
Na usipopaza sauti wewe ambayo uko kwenye kama vyombo vya habari ambao uko na sauti kubwa kuliko mtoto ama mtu kwenye jamii, kunakuwa na changamoto.
Naam.
Maana sauti ya mtu aliye katika jamii kuweza kusikika, of course ina channel ambayo inapitia. So kama nyinyi ambao mko hapa mbele hamuyaongelelei, unaona kitambo ifike huku juu itakuwa imeisha nguvu. Lakini wakati kila mtu atakapochukua jukumu ya kwamba sote tunafaa kuongelea swala hili na kuhakikisha ya kwamba tunabaini mbinu ya kuweza kujisaidia na kusaidia watoto wetu, inakuwa rahisi. So wakati ambapo unaanza kuongea, Dete hapa atapata sauti, mimi nitapata sauti, Ana atapata sauti, kwa sababu pia wewe hapa mbele kwenye mainstream media tunakuona pia ukipiga sauti.
Naam, mmenipiga kiboko lakini ni sawa, ni wanahabari tu wote na vyombo vya habari kwa jumla. Tunazungumzia, ndio maana tuko hapa ndani ya NTV sasa. Janet Dete, unasema kwamba siku hizi watoto wa kike wanaogopa ujauzito sana. Yaani akiona kwamba anaenda kupata ujauzito anafanya kila awezavyo kuikomesha, lakini ugonjwa anasema dawa zipo.
Ndio.
Tunaelekea wapi Dete?
Tunaelekea pabaya kwa sababu ya mimi ni mtoto msichana, nikipata mimba, mimba itaonekana na watu wa community wataona, mimba siwezi ficha, ni kitu kila mtu ataona na ataona kumbe Janet Dete wewe ni mdogo, lakini unaona kuna discrimination inatokea.
Anajua majambo.
Lakini kama nikipata ukimwi, nani atajua nisipokuambia? Nikienda hospitali niambiwe niko na ukimwi, ndio nitakuwa depressed, nitakuwa napitia shida, lakini naweza keep it to myself in that hakuna mtu anaweza jua, labda mzazi ama pia anaweza waficha, unaona. Lakini kama ni mimba ni kitu inaonekana, alafu unaona na mimba siwezi endelea na masomo labda, na mimba siwezi endelea siwezi endelea na hiyo harakati hiyo kufanya advocacy, na watu watanichukuliaje?
Kuna gharama ya mtoto.
Mimi bado sija make it in life, nataka hii, nilikuwa so focused, alafu sasa niko na mimba, unaona, na ni mimba ni kitu naweza toa, lakini ukimwi sasa wasichana wengi wanakimbilia contraceptions, lakini hawafocus sana na ni nini nitafanya nizuie ukimwi. Nikipatana na labda na mtu, kitu nitafikiria kwanza ni nitazuiaje mimba?
Na mtu. Tunapatana tu na lijamaa, unaona misuli tinginya, unaosema huyu hana huyu.
Naona huyu nimebahatikia, lakini nitafanya nini nisipate mimba sahi, kwa sababu bado nataka niendelee na hii masomo, nataka niendelee na harakati.
Naam. Na labda Ana utatujuza ni umri gani ambao hivi sasa haswa katika jamii na pia pale nyumbani, tuseme mama anafaa aanze kumzungumzia mtoto wake Na hata labda kumwambia ndio hizi mipira ya kondomu ndio hii, kwa sababu siku hizi unapata hata watoto wadogo ukiwaachia simu, teknolojia wako mbele zaidi. Je, tunafaa tufike miaka 18 ama sasa tuanze kurudi nyuma hata 13, 12 unaanza kumzungumzia? Na ni haki kumwambia kwamba unaenda nje, tumia.
Kweli kabisa. Tayari hata kama sisi kama Plan International tumeanza kusaidia familia. Kuna program ambazo tunafanya nazo ambazo zina target wazazi, na tunahimiza wazazi kwa zile program zetu ambazo wana participate waweze kuongelesha watoto wao issues of sexual and reproductive health wakiwa wadogo kabisa.
Naam.
Hata tukianza miaka 5, miaka 6, the better, kwa sababu information iko easily available. Jambo ambalo linashangaza wazazi ni ya kwamba hata kabla uambie mtoto wako kitu fulani, ameshajua.
Ashajua.
Ameshajua either kutoka shuleni ama kutoka kwa ile digital gadget ambayo umemwachia pale kwa nyumba, na internet imekuwa very easily accessible. Kama Plan International tumeweza kuona ya kwamba wazazi wamekuwa wale tunaita champions kwa community. Wakishajua kupeana information kuhusu mambo kama yale tunaongelea kuhusu HIV, kuhusu teenage pregnancies, child marriage, wameenda wakaweza kuongea na wale wazazi wengine pia waweze kujua issues ambazo zinafanya area zingine wazazi kuuza watoto wao, jambo ambalo linafadhaisha sana. Unapata mzazi anaambia mtoto either aende aolewe ndio apate ng'ombe zake, ama aende aolewe ndio apate chakula, vitu kama hizo. Kama Plan International tumeweza kufanya kazi na different counties in different areas kusaidia wazazi ili wajue ya kwamba the right of the children, it's actually a human basic right.
Na takwimu zenu zinaonyesha vipi? Mmesema kwamba mmefanya kazi kufikia sasa, ni hatua mmepiga mpaka wapi?
Kwa mfano kama tumefanya kazi, kama naweza kupea mfano kama jana tumekuwa Tharaka. Tukianza kufanya kazi Tharaka, mambo ya kuhusu child marriage, FGM cases zilikuwa 90%. Tumefanya kazi na other wale partners wengine na government kwa hiyo area. Kwa saa hizi statistics zinaonyesha kwamba FGM imefika 27%. Si namba nzuri, inamaanisha kwa watoto 100, watoto 27 wamepitia dhuluma kama hizo. Kwa hivyo ni kweli tumepiga hatua, na vile tuliona at the national scope, tumeona in the miaka 20 imepita tumetoka 30% child marriages FGM mpaka 15% ama asilimia 15. Hizi ni efforts ambazo kama Plan International kwa ile miaka tumekuwa tukifanya kazi hapa tumeweza kucontribute at the different counties ama zile county tunafanya kazi na pia at the national levels. Namba haimaanishi ya kwamba tumefika, inamaanisha kwamba kuna kazi mingi, kwa sababu kila uchao hasa hizi mambo ya hii sijui climate change, mambo ya anga kuharibika, mtu wa kwanza kuathirika zaidi atakuwa mtoto msichana.
Masuala kama haya yanazidi kuibuka.
Watamwambia abaki kwa nyumba atoke shule, watamwambia akae achunge mtoto mwingine, hataweza kwenda shule.
Naam. Lola, mzazi hapa tunamweka wapi? Na kuna hilo swala ambalo pia mmelichenga kidogo. Imefikia sasa ni umri upi ambao mtoto wako unaweza mwambia mama tumia hii ni kinga? Je, unaona kwamba ni suluhu hiyo? Ama pia sisi kama wazazi tutakuwa tunajipiga chenga?
Hapana, na naweza sema kwamba ni iko na umuhimu ya kwamba wewe kufikia mahali umefika, ulipitia mafundisho.
Naam.
Na naona ya kwamba ni muhimu ya kwamba mafundisho yakaweze kufanywa. Hapo kwa age bracket kidogo huenda ikawa iko na utatanishi, kwa sababu mimi huenda nikasema mimi kulingana na experience yenye nimeona na watoto, mimi kusema ukweli hata miaka 6 anza tu kufundisha mtoto basics in terms of kujua her body, kuunderstand kama kifua kinaitwa vipi, yani mpatie hizo basics ajue, asikuwe anasema unajua kuna vile tumekuwa tukikuwa tunasikia boom boom sum sum, majina ya kudecode, eh?
Yaani tunawapatia majina ambayo
Yeah. Na akidhulumiwa wakati wengine haelewi.
Naam.
Unakuta kwamba mtoto wako amedhulumiwa, akadhulumiwa, akadhulumiwa, lakini kwa vile hana kuelewa kwamba this is like hapa sifai kuguswa, mtu yote asiniguse, labda nikioshwa tu na mami ndo nafaa kuguswa, lakini kwa vile hana kuelewa anaweza dhulumika na usiweze kujua,
Naam. Kwa sababu ya haya majina ambayo tunajaribu kufunikia.
kwa sababu majina tumetafuta majina, tumedecode sana ya kwamba mtoto anajua tu kusema hizo vitu, lakini haelewi the real names na inamaanisha nini. So kwangu mimi nasema kwamba sisi kama wazazi tukuwe na jukumu ya kufundisha watoto wetu, na si mtoto kwa sababu nimemzaa, ni mtoto hata wa jirani, ni mtoto wa dada yangu, mtoto wa ndugu yangu, ni mtoto wa rafiki yangu, watoto holistically.
Kwa community. Wacha waweze kufunzwa.
Lakini siku hizi hakuna hiyo tena, huwezi gusa mtoto wa jirani.
Inategemea pia wewe unaishi vipi na unaelewana aje na watu. Kwa sababu kuna watu ndio wanasema mimi mtoto wangu mtu yote asimfundishe. Lakini kama una interact na mtoto wangu na unakuja kwangu, mimi nitakufundisha. Huyo mamako kama hataki ni sawa, akatae huko kwake, lakini ukikuja kwangu kwa nafasi yangu, kama kuna mafundisho ambayo napeana watoto wangu nitampa.
Naam.
Kwa sababu naamini ya kwamba watoto wanapoendelea kukua tunatengeneza pia jamii. It's a whole generation. So kama wewe kama mzazi hutaki kufundisha, wewe ukiwa unalegeza kamba, hata mtoto wangu ataathirika kama nimemfundisha.
Naam.
So haya mafunzo ni very important. Hapo kwa age bracket kidogo, na I think hapo kidogo inaweza kuwa na changamoto, lakini pia ni vizuri watoto wafundishwe.
Ndio kuna utatanishi. Ehe. Naam. Deto, unataka kuongezea hoja hapo, unataka kusemaje mama?
Nataka kuongezea, nilikuwa nataka kusema kuongezea na kitu amesema, sasa ukicompare vile nyinyi mlikuwa mkiwa wadogo na venye sasa sisi na hao watoto wengine wanao yeah, Gen Z.
Umesema wewe ni Gen Z.
Unapata Gen Z watoto wanajua mingi hata kuliko wazazi. Wazazi wasijaribu kuficha watoto wao kitu yoyote, kwa sababu unapata mtoto ako na miaka 9 lakini anajihusisha katika ngono na ako very active hata kuliko msichana ako 19 years. Unaona, na ni kwa sababu ya wazazi wanaona venye wao walikuwa wanalelewa kitambo, kuna vitu walikuwa wanafichwa, wanaosema hey, ukiwa mtoto kuna vitu hufai kusikia, kwa sababu hadi ukuwe mkubwa.
Kwa hivyo mtoto wa siku hizi akikuuliza ndugu yake anatoka wapi, hakuna tena mambo ya supermarket.
Usijaribu kumwambia supermarket, hapana, anajua, anakuuliza kwa sababu alishajua.
Patiwe the real information kabisa, kumwambia
Ndio.
Lakini sasa unaitoa vipi hii?
ukweli. Mwambie ukweli.
Kwa sababu ina uzito fulani.
Unaona, utapata ni vigumu kuanza kumwambia hivyo kwa sababu ulikuwa unamficha, lakini ukiwa ule mzazi unaanza kumwambia toto, hii inaitwa breast ama matiti.
Naam.
Ukianza kumzoesha hivyo, hata akikuuliza kitu kayo itakuwa ngumu kwako kumwelezea. Watoto wanunuliwi siku hizi, na wacha nikwambia, akikuuliza hivyo jua ameisikia mahali na amejua ni kwa sababu alikuwa anaisikia kwa marafiki.
Mimi nakumbuka tukiwa wadogo ulikuwa ukiona sodo unamuuliza mamako hii nini, anakuambia mkate.
Ndio.
Yaani unashindwa sasa huu mkate mbona hatuli?
Kweli kabisa.
Lakini kuna hili swala ambalo sasa lilikuwa tumeliuliza katika mitandao ya kijamii, ni kipi ambacho tunaweza kufanya ili mtoto wa kike apate nafasi bora ya uongozi? Tufanye nini katika hii hali ya lala salama katika kipindi chetu? Naona hapa muda unazidi kutupatia kisogo. Ann, tunataka uongozi na tunaambiwa kwamba hatujajaza hizi nafasi za uongozi kama wanawake. Tufanye nini?
Kama jamii na mashirika ambayo yanafanya kazi nchini mwetu, lazima tukue na ukali ya kwamba iishe kudiscriminate watoto wasichana, iishe kabisa. Lazima tukue na kusimama kwa ile sheria ambayo ipo na ule ukweli ambao upo. Kama Plan International tunasaidiana na tunafanya partnership na serikali.
Naam.
Kitu ya kwanza, katiba inapatia kila Mkenya haki ya kutodhulumiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kuna kitu inaitwa freedom ama mambo ya democracy kwa nchi. Ni muhimu ya kwamba kwa hiyo spaces wanawake na wasichana waweze kupatiwa nafasi. Na jambo la muhimu, Frida, ni kwamba tunaongelea watoto kwa ile external spaces. Kuna space ya maana sana pale nyumbani ambapo mtoto anaishi. Kama mtoto apatiwi nafasi kwa hiyo nyumba kuweza kusema yale ambayo anayasikia ama vile ambavyo amefanyiwa, itakuwa ngumu mtoto aende shule adhulumiwe na mwalimu aseme. Itakuwa ngumu mtoto akue atake kuingia zile roles za leadership. Kitu ya kwamba ni kufanya ile political leadership, kama watoto wanataka kuingia at whatever level, waweze kuingia bila kudhulumiwa. Jambo jingine, serikali iweke pesa mahali ambapo panastahili kuchunga wale watu ambao watahitaji kufanya kazi miaka 10, 20 ambayo ijao.
Naam.
Naam.
Kuna hii hoja ambayo imejitokeza hapa katika mitandao. Huyu ni Solomon Ole Rotiken. Anasema Frida, inasikitisha sana. Huyu mtoto wa kike anapopewa nafasi ya uongozi huwa anatumia nafasi hiyo kudhulumu mume wake pamoja na wanajamii wote walio katika tabaka la chini. Wanawake wako na kiburi sana. Haya, mwasemaje? Naona hapo tayari mshakasirika.
Hatujakasirika.
Hujakasirika, tumeshangaa.
Kitu ya kwamba inatupea motisha kwa sababu inamaanisha yale masomo ambayo tunapatia society, wanawake waweze kuonekana inafanya kazi. Ni kwa nini mtu atasikia hivyo? Atasikia hivyo kwa sababu kunakuwa na ile tunaita status quo. Status quo ni mwanamke asiongee, mwanamke asifanye kitu yote. Ile siku mtoto msichana mchanga ama mwanamke ataamka kusema ningependa nipewe haki yangu ya kuwa Mkenya, kuishi kama binadamu mzima bila kukatakatwa. Hapo ndio wale watu ambao wamekuwa wakishikilia ile tunaita power wataanza kuraise. Kama sisi mwanamke akipata ile power, Tunajua ya kwamba hata research imeonyesha ya kwamba ukisomesha msichana umekomboa nyumba, umekomboa community, umekomboa taifa.
Umesomesha? Ehe. Naam.
Hata mzazi akiwa na mtoto msichana au mwanaume anajua kwamba msichana atarudi, kijana tutakufuatilia, itakuwa kufuatilia.
Nyumbani. Tukimalizia kabisa, hoja kumalizia, unasemaje Dete?
Mimi sikubaliani kwa sababu ya najua kitu moja, wanaume wanaogopa msichana akijijua na akijua nafasi yake ni gani, kwa sababu ya msichana akipata hiyo nafasi, nakwambia akitaka kitu ataipata.
Unakubaliana na Solomon? Ehe. Naam. Mhm. Mm. Hey, a woman knows what she wants.
Hata yes, hata kama ni challenges gani anapitia nitaipata.
Ehe.
Na hiyo ndio kitu wanaume wanaogopa, and that's why wanawafinyilia.
Naam.
Na mwanamke akijijua inatokea ni kama yeye ni kichwa ngumu.
Mhm.
Hata mtoto pale nyumbani akijijua na aseme mama, mimi najua hii na hii na mimi naweza taka hivi, mimi naonelea hivi, inakuwa tangu lini unaanza kuongea, nafasi yako ni gani na wewe ni mtoto?
Mm. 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 Kubishana na mimi. Mm.
Inamaanisha mwanamke akijijua, msichana wa kike akijijua huko kwa community, watu wanaona ashaanza kujijua na wanaogopa.
Mhm. Na akijijua kupitiliza.
Akijua sana.
Hakuna kujijua
Hakuna
Hakuna kujijua
kupitiliza, kwa sababu
kujua.
kupitiliza. Ehe.
haki kuishi maisha yako bila kudhulumiwa, si kujipitiliza.
Naam. Naam.
Kama ni masomo upate, kama ni afya upate, utembee kwa barabara bila mtu kukuangalia macho ama kushika mwili yako, hiyo ni maisha yako.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo haitapita, haiwezi kuwa imepita.
Mhm. Naam.
Na kuongezea
Ehe, tukimalizia Dete tupate hoja ya Lola.
sawa, kuongezea tu kidogo kwa kitu ni Solomon amepitia, naweza tu mwambia kitu moja, ni wewe usiangalie ni wanawake wote.
Ni Solomon, ehe. Naam.
Pia sisi hata kama sisi ni wanawake, kuna kitu inaitwa self discipline na kuna kitu wewe venye wewe umelelewa pia.
Mhm.
Ukipata hiyo nafasi, wewe ukiharibu ni wewe, usiharibie wanawake wote.
Mm. Haya.
Kila mtu amelelewa tofauti.
Ehe. Tumalizie Lola.
Mi naweza sema kwamba wanawake hawana kiburi. Labda anaotangamana nao kidogo, labda amepata na wale wabaya, lakini mi naweza sema kwamba tuelewe kwamba tunapo empower wanawake ama msichana wa kike, tunasaidia jamii nzima.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Kwa hivyo tukiacha kuangalia mambo from a perspective of sijui atakuwa na kiburi, atakuwa ametushinda nguvu, inakuwa rahisi kwetu kwa sababu tuna kama jamii, siwezi function kama hayuko, siwezi function kama pia wanaume hawako.
Mhm. Mm. Naam.
So kwa sisi kama jamii kusonga mbele, kutimiza malengo yetu, lazima tushikane, tufanye kazi pamoja. So nafasi ya mwanamke ni kwamba tuelewe kwamba mwanamke hako hapo kuintimidate mtu yoyote.
Aha. Mm.
Tunacholilia kwamba ni kama naweza keti darasani kama kijana, wacha niketi darasani. Kama naweza pita kwenye street na mtu yote asinishike mwili wangu, the better for me.
Mhm. Mm. Mhm.
Kama naweza simama niseme hoja zangu, yes, nisionekane kama chombo, nionekane tu kama mwanadamu wa kawaida.
Yaani nisionekane kama chombo. Mhm. Naam. Naam.
Yeah.
Asante sana jamani, mtazamaji amekuwa ni Anna Katuki, mshauri wa jinsia Plan International Kenya, pamoja na Joy Kulola, afisa wa miradi Vision Changes Kenya, pamoja na dada yetu amesema yeye ni Gen Z, Janet Dete ni mwanaharakati wa wasichana Queening Africa. Hii leo imekuwa tukizungumzia swala zima la mwanamke. Hata ndivyovalia mimi ni kuashiria mwanamke wa Kiafrika. Siku zote mimi nitashikilia mila na desturi zetu za Kiafrika, na pia mwanamke jamani, usijidunishe, zidi kung'aa, kwani ukimfanya mwanamke ang'ae katika jamii, basi jamii yote itang'aa. Mtazamaji, tunakomea hapo kwa sasa. Mengi zaidi ni mwendo wetu wa saa 7 kwenye taarifa zetu za NTV ya Dhuhuri. Asanteni sana kwa kuja katika studio zetu. Endeni kule nje mzidi kung'aa, nyote mko na nyota.
Asante.
Asanteni.
Asante, uko na nyota pia.
Asante pia.
Asante.